Utukufu una Mungu juu mbinguni. Hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka Morogoro, Tanzania. Kipindi ni kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Hewani unakutana na mimi Sabina Geleja. Katika studio hizi ninaye msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunakualika uwe pamoja nasi na Taa ya Miguu. Tuombe. Utukufu una wewe Mungu juu mbinguni, uliyestahili kuabudiwa milele na milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji, kipindi cha Taa ya Miguu huwa kinaratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Kipindi hiki kinakujia mara mbili kwa wiki, Ijumaa na Jumatatu, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanasikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku. Licha ya kuwa mubashara na kutupata mubashara, unaweza pia ukapata masomo haya mtandaoni. Ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, tutakutana pale. Utakutana na masomo mengi ya Taa ya Miguu ambayo tayari yapo mtandaoni. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Somo letu leo linasema kutii kunabeba miujiza. Kutii kunabeba miujiza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Unaposoma kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, neno linasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Isaya 1:19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo katika somo la leo, Taa ya Miguu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu na uongozi wa Roho Mtakatifu, tutakupitisha katika maandiko, lakini pia katika shuhuda zilizo hai za watu waliopo, namna ambavyo kutii kunabeba miujiza, kama ambavyo andiko la msingi linakuahidi Isaya 1:19 kwamba utakapokubali na kutii utakula mema ya nchi. Sasa swali linakuja, mkikubali na kutii kitu gani? Yaani hicho unachotakiwa kukubali na kutii ili ule mema ya nchi ni nini? Ni kwamba mkikubali na kutii neno la Mungu mtakula mema ya nchi. Wewe unayenisikiliza, ukikubali na kutii neno la Mungu utakula mema ya nchi. Wengi sana, walio wengi watu wanalikubali neno la Mungu kwamba ndivyo lilivyo. Watu wengi pamoja na wewe wanalikubali neno la Mungu, lakini hatua inayofuata ya kulitii kuna mgogoro. Haleluya. Watu sio wanabisha, yani hawabishi neno la Mungu kwamba linavyosema sivyo. Wanakubali, nasema hivyo ni sawa mtumishi. Kulitii sasa, kulitenda lile neno, hapo kuna mgogoro. Sasa ili ule mema ya nchi, lazima ufanye vyote viwili, lazima upitie hatua zote mbili. Ulikubali lile neno kwamba ndivyo lilivyo, halafu utii kulitenda. Hapo ndipo unakula mema ya nchi. Haleluya. Tunaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 15. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 15.
Tunakuta habari za jemadari aliyeitwa Naaman. Biblia inasema ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israel ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israel. Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naaman akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Mstari wa 13, watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordan, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Mstari wa 15, akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israel. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Shujaa msalaba ainuliwe. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Ndio maana somo linasema kutii kunabeba miujiza. Katika hii sehemu ya maandiko tuliyoisoma, unaona jinsi ambavyo Naaman alipoambiwa na nabii Elisha kwamba kwa habari ya ukoma wake anachotakiwa kufanya akaoge, kwa maana ya kwamba akajizamishe kwenye mto Yordani mara 7. Naaman hakuwa tayari kutii, akawa anakuja na masuluhisho yake ambayo tunasoma pale mstari wa 11. Anasema akakasirika akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Yaani huyu anakuja na masuluhisho yake. Badala ya kukubali na kutii neno la kinabii, alikuwa na masuluhisho yake. Lakini muujiza wake wa kupona ulikuwa katika kukubali na kutii. Utii wa lile neno la Mungu lililotoka kwenye kinywa cha nabii Elisha ndio ulikuwa unampa muujiza wake. Haleluya! Na kweli alipotii alipona ule ukoma. Manake anatoka pale anakasirika, mpaka watumishi wake wanamshangaa, wanamwambia, bosi, hivi huyu nabii angekuambia kufanya kitu kikubwa zaidi? Unajua watu wamezoea kuambiwa kalete kuku wa kijani anayetoa mafuta ya bluu. Hiyo wanatii haraka sana, lakini ukiwaambia kwa jina la Yesu uwe mzima, wanaona ni ngumu kutii. Haleluya! Hao ndio akina Naaman. Wanataka mtumishi atoke au ashike mkono, si afanye nini, alafu wasiende kuoga Yordan. Anajichagulia mito yake mingine. Umeisikia hapo? Anajichagulia mito. Hayuko tayari kwenda mto Yordan alikosema Bwana. Anataka mito inaitwa Abana, Farpari, hiyo mito hiyo. Hapo ndio anaona tatizo. Lakini kutii ndio kuna beba muujiza wako. Yaani usianze kujiandikia au kujinenea vitu ambavyo Mungu hajasema. Kile alichosema Mungu ukikubali na kutii, muujiza wako uko humo. Utakapolikubali neno la Mungu na kulitii, kutii kwa maana ya kulitenda, kulifanyia kazi kama linavyosema, muujiza wako umebebwa na huo utii. Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Tunapokwenda katika kitabu cha Kutoka, Kitabu cha Kutoka sura ya 12. Hapo tunaanza kuona mwelekeo wa wana wa Israel kukombolewa kutoka kwenye utumwa wa Farao kule Misri. Mungu anamwambia Musa Kutoka sura ile ya 12, Mungu anawaagiza Musa na Haruni kwa habari ya kuambia kila nyumba ya wana wa Israeli itakapofika ile siku wamchinje mwana kondoo, halafu damu ya yule mwana kondoo waipake katika miimo miwili ya milango ya nyumba zao na katika vizingiti vya juu. Haleluya. Na Mungu anachoongea anasema katika usiku ule ambao katika Biblia unaitwa usiku wa kukumbukwa, katika usiku ule yeye Bwana atapita katika nchi ya Misri kufanya hukumu na miungu ya Misri iliyowatesa wana wa Israeli kwa miaka yote waliokaa utumwani. Mungu anamwambia Musa, naomba usome hiyo Kutoka 12 yote. Mungu anamwambia Musa kwamba atakapopita usiku wa manane, nyumba ambayo kwenye milango yake ataiona ile damu hataingia kufanya uharibifu. Maana Mungu anamwambia kabisa Musa kwamba kitakachoendelea usiku ule ni pigo la mwisho ambalo Farao hataweza kustahimili, itabidi awaachie. Pigo la mwisho kwa namba ni kwamba ilikuwa pigo la 10. Ataingia kwenye nyumba yoyote ambayo haina damu kwenye miimo ya milango yake au mlango wake na kwenye kizingiti cha juu. Nyumba ambayo hataona damu ataingia na kuua mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza wa wanadamu, mzaliwa wa kwanza wa mnyama, watauawa. Hiyo ni pamoja na nyumba ya Farao. Maana mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi kwenye kiti chake cha ufalme aliuawa pia usiku ule. Sasa Mungu anamwambia Musa kwamba wana wa Israeli wakishamchinja yule mwanakondoo, basi wachukue damu wapake kwenye miimo ya milango na kwenye vizingiti vya juu vya milango yao. Na Mungu aliwaelekeza hata namna ya kumpika yule mwanakondoo, eh? Nakwambia Mungu anafundisha mpaka mapishi. Si ni Mungu anayejua yote, eh? Wewe unataka kujua kupika pia muulize Mungu, atakuelekeza vitu vingi tu namna ya kufanya. Kwa hiyo anamwambia Musa kwamba namna watakavyompika yule mwanakondoo, kumwandaa, namna watakavyomla, eh? Anawaambia kwamba wamle wakiwa wima, wangali wamevaa viatu miguuni, wameshika na fimbo mkononi, yani kuashiria safari. Baada ya kula pale hakuna tena kukaa. Haleluya. Sasa utajiuliza, hivi kwa nini Mungu, eh? Kwa nini Mungu anayejua yote, eh? Mungu anajua yote. Ya sasa anayajua, yajayo anayajua, ya milele anayajua. Kwa nini ahitaji alama kwenye milango ya wana wa Israeli? Kwa nini utambulisho kwamba hapa anakaa Mwebrania uwe kwa njia ya damu, kwamba wapake damu kwenye ile milango, kwenye maeneo hayo aliyoyataja, miimo miwili na kizingiti cha juu? Mungu anayejua yote, kwani alikuwa hajui nyumba ya Mwisraeli ni ipi? Si anajua, eh? Ana uwezo wa kujua na anajua, na alikuwa anajua hakika. Pasipo damu alikuwa anajua kwamba hapa anakaa Mwisraeli, hapa anakaa Misri, hapa kwa Mwisraeli, hapa kwa Misri. Alikuwa anajua. Lakini sasa kwa nini iwekwe alama? Kwa nini aagize kwamba nitakuwa ninaangalia damu? Shujaa msalaba inuliwe. Ngoja nikusomee Kutoka 12. Kutoka 12 tutasoma kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 13. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, Nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Mstari wa 13, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Mungu anasema atakapoiona ile damu hataingia kwenye hiyo nyumba, atapita juu. Haingii kwenye ule mlango wenye damu, atapita juu. Sasa kupita juu, hapa ndipo tunapopata mwanzo, Tunapopata mwanzo wa nini? Kitu kinaitwa Pasaka. Haleluya. Hii ilikuwa Pasaka ya kwanza. Pasaka ni neno linatokana na neno la Kiingereza kwa kuanzia Passover. Haleluya. Anaposema kwamba nitapita juu, katika Kiingereza inasema I shall pass over. Kwa maana kwamba haingii ndani, anapita juu ya mlango, haingii ndani. Okay, hilo ni somo lingine. Sasa kwa nini aseme kwamba atakapoiona damu? Kwani Mungu anahitaji kuona damu ndio ajue hapa anakaa Mwebrania? Ndio lilikuwa swali. Kilichokuwa kinatafutwa hapa ni utii. Mungu alikuwa anataka kuona watatii kwa kiwango gani. Haleluya. Je, watakapoambiwa wapake damu watasema hamna uhusiano kati ya damu mlangoni na sisi kuokolewa? Basi malaika ataingia, wa uharibifu atapiga mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Utii. Kwenye kutii ndio kwenye nini? Muujiza wako. Na somo leo linasema kutii kunabeba miujiza au kunabeba muujiza wako unapotii. Hawa walitakiwa kuonyesha utii. Wana wa Israeli walitakiwa kuonyesha utii kwa agizo la Mungu kwamba wapake nini? Wapake damu ya yule mwana kondoo. Japo kwa upande mwingine lilikuwa ni tukio linaloashiria kwamba ukombozi bila damu ya mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo hauwezekani. Haleluya. Lakini kwa upande huu wa somo la leo, tunachokiona na tunachojifunza ni kwamba sio kwamba Mungu alikuwa hajui nyumba za Waisraeli ni zipi. Kilikuwa ni kipimo cha utii. Na katika ule utii, wale ambao walitii wakapaka damu kwenye miimo ya milango na vizingiti vya juu, uharibifu haukuingia. Haleluya. Mungu hakuingia humo kupiga wazaliwa wa kwanza wote waliotii. Kwa hiyo kutii kunabeba muujiza. Wakapona, ndipo wakaondoka katika nchi ya Misri usiku ule. Shujaa msalaba inuliwe. Na kitakacho kushangaza ni kwamba walikuwepo watu wasiokuwa wana wa Israel, kwa maana ya Wamisri. Walikuwepo watu ambao sio Waisraeli, lakini wakasikia habari hiyo kwamba kuna kupaka damu ya mwana kondoo kwenye miimo ya milango, miimo miwili ya milango na kizingiti cha juu. Maana yake ni kwamba Mungu atapita atakapopita usiku wa manane kufanya hukumu na miungu ya Misri, nyumba zenye damu mlangoni hawatafiwa na wazaliwa wa kwanza, kwa sababu Mungu hataingia humo. Sasa walikuwepo watu ambao sio Waisraeli, waliisikia hiyo siri, japo sio Waisraeli, walichukua damu na wao wakapaka kwenye miimo ya milango yao na vizingiti vya juu. Wasiokuwa Waisraeli wakapaka. Kanuni ya Mungu ni ile ile. Alikuwa anaangalia nyumba yenye damu, humo haingii. Nyumba yenye damu mlangoni haingii. Shujaa msalaba inuliwe. Sijui kama hili jambo uliwahi kulijua au kulifikiria. Taa ya miguu ndio inakufungua macho na masikio leo, ujue kwamba walikuwepo wasiokuwa Waisraeli ambao walitumia kanuni ya Mungu ya kupaka damu, walilitii lile neno la Mungu, wakapaka damu kwenye milango yao, na hakika Mungu hakuingia kuwa mzaliwa wa kwanza kwenye hao watu, japo sio Waisraeli. Somo linasema kutii kunabeba miujiza.
Hawa watu sio Waisraeli, lakini walipotii lile neno la kupaka damu walipokea muujiza wa kutofiwa na wazaliwa wao wa kwanza. Najua mpaka hapo una hamu ya kujua wewe Sabina, wewe imeandikwa wapi? Tunajuaje waliookolewa siku ile ni Waisraeli tu kwa ile damu mlangoni? Hakukuwa na mtu mwingine. Tulia basi na kusomea kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 37 na wa 38. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Ramesesi mpaka Sukothi. Walipata hesabu yao kama watu 600,000 watu waume waliokwenda kwa miguu bila kuhesabu watoto. Mstari wa 38. Na kundi kubwa la watu waliochangamana nao wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Halo. Mstari wa 38 Kutoka 12. Na kundi kubwa la watu waliochangamana nao, kwa maana kwamba hawa sio Waisraeli. Maana kama walikuwa Waisraeli hakukuwa na neno kuchangamana. Haleluya. Na kama ni Waisraeli hakungekuwa na neno kundi kubwa la watu. Haleluya. Ninakwambia siku zote isome Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Umwambie Roho Mtakatifu, hapa ninaposoma nifunulie maarifa yaliyofichwa hapa. Nifunulie siri, nifunulie sauti inayoongea hapa. Usome kwa upya mstari wa 38 Kutoka 12. Na kundi kubwa la watu waliochangamana nao wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Kundi kubwa la watu waliochangamana nao, kwa maana kwamba hawa sio Waisraeli. Waliwezaje basi? Unajua wazi kwamba kila nyumba ya Misri siku hiyo kulikuwa na msiba, wamefiwa. Lakini walikuwepo hawa wa Misri ambao waliidaka ile siri ya kupaka damu kwenye milango yao. Hawa hawakufiwa na wazaliwa wa kwanza. Maana kama wangekuwa wamefiwa na wazaliwa wa kwanza, unataka kuniambia wangeacha maiti ndani ya nyumba waanze kuchangamana na wana wa Israeli? Si kweli. Haleluya. Hawa walipata siri ya kupaka damu, walitii, wakapokea muujiza wao kwamba wao japo sio Waisraeli, lakini mradi wameikimbilia ile damu ya mwana kondoo. Usiku wa manane ulipofika, Mungu anapita kuwa wazaliwa wa kwanza wa Misri. Hawa hawakuathirika kwa sababu milango yao ina damu. Na kwa hiyo walipoanza msafara wa wana wa Israeli, na wao wakachangamana nao. Haleluya. Somo linasema kutii kunabeba miujiza. Hawa wakapata miujiza, sio Waisraeli, lakini muujiza wao walipata wakutofiwa na wazaliwa wa kwanza, na wakajua tu hapa kwamba yani hivi wana wa Israeli wanavyoondoka hii nchi itakuwa shida kubwa, na wao wakaondoka. Ni muujiza tayari. Na kweli pale Misri unajua kilichotokea baada ya yale mapigo 10, kila kitu kilikuwa hakuna, mashamba hayana mimea, yani nchi imekuwa maskini ghafla. Na unajua dakika ya mwisho hata dhahabu na fedha yote na mavazi ya Misri walikuwa wamechukua wana wa Israeli. Haleluya. Hawa wakapona ile adha, nchi imekuwa maskini. Nafikiri katika historia ya ulimwengu kama kuna nchi imewahi kuandika rekodi ya umaskini ni Misri, wakati wana wa Israeli wanaondoka utumwani. Hakikubaki kitu kuanzia mashambani mpaka kwenye fedha, dhahabu, mavazi, vyote vimechukuliwa na wana wa Israeli. Na bado dakika ya mwisho wale wameshazika, wamemaliza, Farao ameshamzika mwanae, anakurupuka anasema, tumewaachaje hao wanaondoka, nani atatutumikia? Biblia inasema alichukua magari yote magari yote ya Misri kuwafuatilia wana wa Israeli. Na wewe unajua kwamba magari yale hakuna hata moja lililorudi. Askari wale hakuna hata mmoja aliyerudi. Wote waliishia kwenye bahari ya Shamu, wakagarikishwa, wakafa huko. Kwa hiyo nchi haina hata gari, nchi haina njia ya usafiri. Hawa wa Misri waliokuwa wamepata siri ya damu ya mwana kondoo Walipokea muujiza kwa kuitii damu ya mwana kondoo, wakapona, waliondoka, wakachangamana na wana wa Israeli, wakaenda zao. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 17, Wafalme wa Kwanza sura ya 17, kuna habari ya Eliya Mtishbi na yule mwanamke mjane wa Sarepta. Eliya kilikuwa ni kipindi ambacho ni cha ukame na hakuna mvua. Na hiki kipindi cha ukame na hakuna mvua na njaa, ni yeye mwenyewe kinywa chake ndio kilikuwa kimetamka baada ya ugomvi na mfalme Ahabu. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo Eliya sasa ameshamaliza kile kijito ambacho Mungu alimweka anywe maji. Kijito kimekauka. Kule alikokuwa anapelekewa mkate na nyama iliyookwa motoni na kunguru. Kijito kimekauka, anahitaji maji. Mungu akamwambia nenda Sarepta, huko nimemwandaa mwanamke mjane atakulisha kwa kipindi chote kilichosalia mpaka mvua ije. Eliya anafika kwenye lango la Sarepta, hakika anakutana na yule mwanamke mjane. Eliya anamwambia kanitengenezee mkate nile. Mwanamke anamwambia kama niishivyo na kama aishivyo Bwana, mimi nina konzi tu ya unga iliyobaki na mafuta kidogo. Hapa ninaokota kuni mbili, yani anahesabu hadi kuni ili amnyime mtumishi wa Mungu chakula. Ninaokota kuni mbili nipike mkate tule mimi na mwanangu alafu tufe. Anamtishia mtumishi wa Mungu na kifo, kwamba ili Eliya asiendelee kumsumbua, bwana hapa kuna kufa. We kama kuomba mkate nenda kwingine, hapa watu tunakufa. Haleluya. Eliya akamwambia hivi, mimi sijakukataza kupika ule na huyo mtoto wako. Ninachokuambia ni hivi, nipikie mimi kwanza. Sijakukataza, sijasema usipike na ukala na mtoto wako. Nimekwambia hivi, nipikie mimi kwanza. Haleluya. Mathayo 6:33. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Lakini watu wanautafuta ufalme wa Mungu, lakini hawautafuti kwanza, hawafanyi kuwa ni kipaumbele. Sasa hapa Eliya anamwelewesha huyu mama, anamwambia sikiliza, mimi sijakukataza kupika ukala na mtoto wako, unisikilize kwa makini, ninachokuambia nipikie mimi kwanza. Haleluya. Hatimaye yule mama anatii, anaenda anatengeneza mkate, anampa Eliya. Anachoshangaa yule mama, unga aliousema ule ndio wa mwisho. Pipa likaendelea kuwa na unga, japo alisema umebaki kidogo, na ndio wote uliokuwa umekuwepo amempikia Eliya. Na Biblia inatuambia kwamba lile pipa la unga halikupungua, wala ile chupa ya mafuta haikupungua. Wakaendelea kula yeye na Eliya na mtoto wa yule mama kipindi chote mpaka mvua ilipoanza kunyesha. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kutii kunabeba miujiza. Yule mama angeendelea kukaidi neno la Bwana lililotoka kwenye kinywa cha nabii, akawa tu labda amemfukuza, bana toka, yani unanisumbua, nimeshakwambia mimi hapa hakuna unga hapa, umebaki wa mimi na mtoto wangu tule tufe. Wangekufa kweli, ndio, kwa sababu muujiza ungetoka wapi? Kwenye kutii ndio kuna nini? Kuna muujiza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunaposoma kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 mpaka wa 9. Hesabu sura ya 21 mstari wa 4 mpaka wa 9, ndipo kwenye habari ya wana wa Israeli walipomnung'unikia Mungu wakatenda dhambi ya kunung'unika, Mungu akawaadhibu kwa kuwatumia nyoka za moto zikawaua sana, mpaka wakagundua kosa lao. Wazee wa Israeli wakamwendea Musa, Wakamwambia, utuombee kwa Bwana Mungu au atuondolee nyoka hawa. Musa anapokwenda mbele za Mungu, Mungu badala ya kufanya walichokitarajia cha kuwaondoa wale nyoka za moto, anachofanya anamwambia Musa atengeneze nyoka ya shaba, amtundike juu ya mti, aweke katikati ya kambi, kiasi kwamba kote aliko mtu, kokote aliko katika kambi, akitazama yule nyoka atamuona yule wa shaba. Mungu anamwambia atakaye umwa na nyoka ya moto kuanzia sasa atazame juu ya mti kwa yule nyoka ya shaba, atapona. Ambaye hatatazama atakufa. Unaposoma hayo maandiko ndio kuambia katika Hesabu 21 ndivyo ilivyokuwa. Waliotii kutazama nyoka ya shaba walipona. Ambao waling'atwa na ile nyoka za moto afu wakaanza tena kujikunakuna, wanataka kuwasukumia huko miguuni, wanainama, hawatazami nyoka ya shaba, hakika walikufa. Somo linasema kutii kunabeba miujiza. Ni swala la kutii. Ndani ya utii kuna muujiza wako. Kuna mahali fulani muujiza wako unauchelewesha mwenyewe kwa sababu hutaki kutii. Utii tu ndipo utauona huo muujiza. Shujaa msalaba inuliwe. Katika Malaki 3 mstari wa 7 mpaka wa 12 tunaambiwa kwa habari ya kutoa zaka kamili na dhabihu, kwamba Mungu haibii, kwa watu wanamwibia Mungu. Soma mwenyewe na unajua hayo maandiko sana. Malaki 3 mstari wa 7 mpaka wa 12. Mungu anasema, mbona mnaniibia mimi zaka na dhabihu? Haleluya. Watu wanamwibia Mungu. Watu hawataki kulitii hili neno. Na Mungu anasema, mnaponiibia mimi mnakuwa mmelaaniwa. Sio tu ninyi mnaoiba zaka ndio mmelaaniwa, lakini ninyi na taifa lote mnakuwa mmelaaniwa. Haleluya. Naomba kilio changu kimfikie rais wangu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa kadiri anavyohimiza watu kumtanguliza Mungu, kwa kadiri anavyohimiza Watanzania tuwe tunamtanguliza Mungu kwenye mambo yetu yote, kwenye kazi zetu, kwenye Tanzania yenye viwanda tuwe tunamtanguliza Mungu. Kila anapowaapisha viongozi aliowateua pale Ikulu, anawaambia wamtangulize Mungu. Kwa kasi hiyo hiyo, Mheshimiwa Rais, unayotaka watu wamtangulize Mungu, kwa kasi hiyo hiyo wahimize Watanzania wawe watoaji wa zaka. Najua huu ujumbe unafika. Hiki ni kilio changu kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, unayehimiza sana Watanzania wamtumaini Mungu, wamtangulize Mungu. Kwa nguvu hiyo hiyo wahimize Watanzania kwenye hotuba zako wawe ni watu ambao hawaibi zaka, wasimwibie Mungu zaka, kwa sababu katika kuiba zaka kuna laana kwa ajili ya taifa. Biblia inasema katika Malaki 3, mmelaaniwa ninyi kwa kuniibia zaka, naam ninyi na taifa lote. Kwa hiyo watu wanaoiba zaka, kwa maana kwamba hawampi Mungu zaka, hawatoi fungu la kumi ipasavyo. Kumbuka Biblia inasema leteni zaka kamili. Kwa hiyo watu kutolipa zaka, kutomlipa Mungu zaka yake, watu kutotoa fungu la kumi, wanalaaniwa wao na taifa lote. Ninakuomba Mheshimiwa Magufuli kwa uchungu mkubwa, uwahimize Watanzania wawe waaminifu kwenye fungu la kumi ili kuepuka laana inayotokana na kumwibia Mungu fungu la kumi. Tuepuke laana inayotokana na kutompa Mungu zaka anayostahili. Iko laana. Biblia ipo ili neno litimie. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Mheshimiwa Rais, unanisikia? Najua unanisikia. Katika Yeremia 1 mstari wa 12, Mungu anamwambia Yeremia, mimi ni Mungu ninayelitazama neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo ujue kila neno Mungu analolisema lipo ili litimie. Kama amesema kwa kumwibia zaka taifa linalaaniwa, ujue hakika kuna laana juu ya taifa kwa sababu ya watu kumwibia Mungu zaka.
Ninaomba kwenye mikutano yako Mheshimiwa Rais, himiza Watanzania wajenge tabia ya kuwa waaminifu kwenye zaka. Mimi sitaki kukaa kwenye taifa lililolaaniwa. Ninalipenda taifa langu la Tanzania, lakini ni mzigo kukaa kwenye taifa lililo chini ya laana. Tutaondolewa laana ikiwa Watanzania watakuwa waaminifu kwenye kutoa zaka, kumpa Mungu zaka kamili. Baraka itakuwa kamili juu ya taifa. Hakika juhudi ni kubwa kupeleka nchi kwenye uchumi wa juu sasa, baada ya kuwa tumekuwa kwenye uchumi wa kati ndani ya kipindi kifupi, lakini neno la Mungu litabaki pale pale. Tutashangaa tu viwanda tulivyokuwa tumetarajia vizalishe hivi havizalishi. Kuna laana kwa sababu watu wanamwibia Mungu fungu la kumi. Neno la Mungu ni kweli na amina. Mheshimiwa Rais, himiza Watanzania wasiibe zaka, wamlipe Mungu zaka, watoe zaka kamili ili kuepuka laana juu ya taifa. Shujaa msalaba ainuliwe. Zaka kamili. Siku moja nilikuwa nasafiri pamoja na dhabihu. Kumbuka kuna dhabihu na kuna zaka. Siku moja nilikuwa nasafiri, ninakwenda Johannesburg, Afrika Kusini. Nimepima mizigo pale uwanja wa ndege Dar es Salaam, nikaambiwa mizigo imezidi, natakiwa kulipa. Nikawauliza natakiwa kulipa kiasi gani? Nikaambiwa kwamba ama punguza mizigo au lipia. Nikaambia kupunguza hapa siwezi, hakuna hata kitu kimoja naweza nikakiacha, kwa sababu hivi vitu vyote ninavihitaji kwenye hiyo kazi ninaenda kufanya, kwa hiyo siwezi kuacha kitu chochote. Wakasema basi lipia. Nikaambia kiasi gani? Wakasema kwa hizi kilo zilizozidi zote kwa pamoja unadaiwa dola za Kimarekani 500. Kwenye wallet nina dola 10. Rafiki yangu aliyenisindikiza akasema, Sabina, sasa hapa inakuwaje? Maana naye alikuwa anajua nina dola 10. Shirika la ndege la Afrika Kusini, South African Airways, wananiambia nilipe dola 500. Nikaambia hakuna shida. Nikasogeza mizigo yangu pembeni, nikaondoka pale kwenye foleni, kwenye counter. Rafiki yangu yule ananifuata. Anasema, Sabina, vipi unaenda kwenye ATM, una hela huko za? Nikamwambia siendi, nina ATM yangu ya uhakika. Nikatafuta mahali kwenye nguzo pale, kwenye ule ukumbi wa watu wanapoingia ili kwenda kupima mizigo kabla ya kuingia kwenye ndege. Nikajishika kwenye nguzo. Nikasema, Mungu, ninachojua Biblia inasema ilipo hazina yako ndipo na moyo wako uliko. Ninachojua nimekuwa mwaminifu kwenye zaka, lakini pia kwenye dhabihu. Nimekuwa nikikutolea sadaka. Nikaanza kumkumbusha baadhi ya sadaka ambazo nimekuwa nikitoa. Nikamwambia kama nimetoa hizi, maana yake huko mbinguni nina nini? Nina akaunti yangu. Tuache mbali fungu lako la kumi, hilo ni lako. Lakini na sijawahi kukuibia. Lakini pia kuna sadaka nimekuwa nikitoa, kwa maana kwamba hazina yangu ipo huko mbinguni. Si ndivyo Yesu alisema, jiwekeni hazina mahali ambako nondo hawaharibu wala wezi hawawezi kuvunja. Nikasema nimekuwa nikileta kwenye hazina ya mbinguni. Ni mwizi gani Mungu amekuja mbinguni akaiba kwenye hazina yangu sadaka ninazokutolea? Huyo mwizi ni nani hasa aliyeweza kuingia mbinguni akabomoa akaiba kwenye hazina yangu ambayo naendelea kuchangia kila wakati unavyonibariki naleta huko sadaka? Kwa hiyo sasa, kwa kuwa tunajua mimi na wewe Mungu kwamba hakuna mwizi anayeweza kuja mbinguni akabomoa kwenye hazina yangu akaiba, najua hazina yangu iko salama. Naomba uniandikie hundi kutoka kwenye hazina yangu huko mbinguni, niandikie hundi ya dola za Kimarekani 500 kuwalipa South African Airways, wananidai mizigo ya ziada. Nikasubiri, nikainua mkono juu kupokea hundi. Yule rafiki yangu ananiangalia, yani akaanza kuchanganyikiwa, anaogopa hata kunisemesha. Nikanyosha mkono nikasema, Baba, asante kwa hundi ya dola 500 za Kimarekani ambayo unawalipa South African Airways kwa ajili ya mizigo iliyozidi. Nikarudi kwenye foleni.
Zamu yangu ikafika, mizigo si nimeiacha tu pale, nikasogeza nikaweka kwenye mzani. Yule mtu akaniona akasema, umeshapata pesa? Nikamwambia nimepata. Akasema ziko wapi? Nikamwambia kuna hundi humu kwenye tiketi, na maanake unapocheki mizigo unatoa tiketi yako, unatoa na pasi ya kusafiria, maana unatoka nje ya nchi. Kwa hiyo unaenda nje ya nchi. Kwa nikamwambia tazama humo kwenye pasi ya kusafiria nilikoweka pamoja na tiketi, kuna hundi hapo ya $500 za Kimarekani. Akasema haya. Akachukua akaangalia angalia, akagonga gonga vitu alivyogonga mihuri, akatoa ile tunaita boarding pass, yani kibali cha kupanda ndege, akanikabidhi. Akamwambia yule mtu anayetoa mizigo pale kupeleka kupakia kwenye ndege, akasema funga hiyo mizigo, alama za namba ya huyu mama, pakia kwenye ndege. Safari njema. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Kutii kunabeba miujiza. Nilipolitii neno la Mungu kwamba nisiibe zaka, nisiibe sadaka, nisiibe dhabihu, niwe ninajiwekea akiba mbinguni mahali ambapo hakuna mwizi anaweza kuiba. Nilikuwa na uhakika kwamba mbinguni nina akaunti yangu, hakuna mwizi ameingia huko kuiba. Kwa hiyo Mungu haikumpa shida kuniandikia hundi, akiba ipo kule. Nimelitii neno la Mungu. Muujiza wangu ulikuwa katika kulitii neno. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Kutii kunabeba miujiza. Shujaa msalaba inuliwe. Mithali. Kitabu hapana, sio Mithali, samani. Zaburi 41. Zaburi 41 mstari wa kwanza. Biblia inasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Mstari wa pili, Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Ninarudia, Zaburi 41 mstari wa kwanza. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Shujaa msalaba inuliwe. Binti yangu wa mwisho, wakati alipoanza kusoma sekondari, kidato cha kwanza, shule ya bweni, alikuwa shule ya bweni kidato cha kwanza mpaka cha sita. Alikuwa na tabia kwamba ukimpelekea hela ya matumizi kule shuleni, yeye alikuwa na mahesabu yake. Kuna pesa alikuwa anatenga, hatumii yote. Anapokuja nyumbani likizo, siku atakwambia tu, mama, naomba lifti, kama huna shughuli kesho, kuna vitu nahitaji kwenda kununua sokoni. Basi namchukua tunakwenda sokoni. Nakuta ananunua mchele, ananunua maharage, ananunua dagaa, sio ananunua makorokoro, vyakula. Anasema haya, sasa endesha hili gari, tunakwenda mahali fulani, kuna kituo cha watoto yatima. Tunaenda pale. Mimi msindikizaji tu, mtoa lifti. Anawabariki wale watoto yatima. Yaani kwa pesa ambayo mimi nimemtumia zimsaidie shuleni, lakini anatenga kwa ajili ya watoto yatima. Haleluya. Alafu atakaa atakwambia leo tunakwenda madukani, sio sokoni. Atanunua huko miche nani, makatoni ya sabuni za kufulia, sijui za kuogea, nini nini, vitu, mafuta ya kujipaka. Anasema leo saa ya kuona wagonjwa tunakwenda hospitali ya mkoa, wodi ya watoto. Kwa tunakwenda wodi ya watoto, namsindikiza. Anapita kitanda hadi kitanda akigawa vile vitu kwa watoto waliolazwa wodi ya watoto. Anayepewa sabuni, anayepewa mafuta ya kujipaka na nini, watoto waliolazwa. Mradi ni wodi ya watoto. Haleluya. Neno nililokusomea hii Zaburi 41 mstari wa kwanza na pili nasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Alifanya hivyo binti huyu kwa miaka ile 6, yaani aliyosoma kidato cha kwanza mpaka cha sita.
Akija likizo lazima afanye hiyo huduma kwa pesa ambayo ilikuwa aitumie shuleni. Anawakumbuka wanyonge, anawakumbuka yatima, anawakumbuka watoto wagonjwa wako wodini, anawakumbuka hao. Wanafunzi wana tabia ya tamaa sana. Hanunui chocolate sio ni unajua chocolate sio pizza sio. Yeye anaweka kwa ajili ya hao wanyonge. Akamaliza sekondari. Alipomaliza sekondari, unajua ndipo akawa ameenda chuo cha marubani. Akasoma awamu ya kwanza, ushuhuda unaojua, Afrika ya Kusini. Awamu ya pili amekwenda kule Umoja wa Falme za Kiarabu. Unakumbuka ule ushuhuda kwamba ilifika mahali tunadaiwa ada ya dola 100,000 za Kimarekani, ambayo kwa mahesabu ya wakati ule ni shilingi za Kitanzania milioni 150. Ikafika wakati kwamba kama asipolipa hadi kufika tarehe fulani, basi inabidi asimamishwe masomo arudi Tanzania. Ananipigia simu nikamwambia haiwezekani. Utarudi Tanzania una leseni za kurusha madege makubwa ya masafa marefu. Hakuna nje ya hapo. Mungu hajasema wewe upati leseni. Akasema sasa hii hela yote inatoka wapi? Nikamwambia hivi, mimi kivyangu namng'ang'ania Mungu na ahadi zake, na wewe mwambie Mungu. Zaburi 41 mstari wa kwanza na wa pili. Ulikuwa unawakumbuka wanyonge. Mwambie Mungu ulikuwa unawakumbuka wanyonge. Kwa vihela hivyo hivyo vya pocket money ya sekondari uliweza kuwakumbuka wanyonge, ulijinyima. Mwambie Mungu, kumbuka zile sadaka nilizowakumbuka wanyonge, nilizoenda kwa watoto yatima, nilizoenda kwenye wodi ya watoto nikawabariki. Mwambie Mungu, simama na hiyo hoja, kwa sababu Mungu amesema atakulinda, kukuhifadhi hai na utafanikiwa. Mkumbushe Mungu hilo. Haleluya. Akaingia na yeye kwenye maombi, akamng'ang'ania Mungu kwenye hiyo Zaburi 41 mstari wa kwanza na wa pili. Akamkumbusha Mungu jinsi alivyowakumbuka wanyonge akiwa ni mtoto anayesoma sekondari. Shujaa msalaba inuliwe. Na unajua wewe unayeufahamu ule ushuhuda kwamba ile ada ilipatikana. Vijana wanasema ilipatikana tuko wima tu. Shujaa msalaba inuliwe. Mungu akaachilia shilingi milioni 150. Mimi sijui tangu lini umekuwa ukimwomba Mungu shilingi 5,000 za mtaji wa kuuza mchicha, sifahamu. Lakini hapa nakutajia shilingi milioni 150. Mungu alipokumbushwa utii kwamba Mungu, nilitii neno lako kwenye Zaburi 41 mstari wa kwanza, nililitii hilo neno, naomba muujiza wangu. Mungu alimtendea muujiza huyu binti. Na mimi kivyangu, unajua nilivyoongea siku za nyuma kwenye ushuhuda nilikuwa nikijizungumzia mwenyewe. Lakini leo ninakupa kipande cha ushuhuda huu ambapo binti mwenyewe alihusika kwa habari ya nini? Kutii kunabeba miujiza. Alitii neno la Mungu la Zaburi 41 mstari wa kwanza. Matokeo yake hakika muujiza wake ulikuwa katika huo utii. Shujaa msalaba ainuliwe. Na unaona ule mstari wa pili wa Zaburi 41 unamalizikia kwa kusema naye atafanikiwa katika nchi. Ada ilipatikana shilingi milioni 150 na hakika akawa mtu aliyefanikiwa. Kwa maana kwamba kwenye kile chuo kulikuwa na utaratibu, kila mwezi wanawashindanisha wanafunzi marubani wale kutafuta mwanafunzi bora. Kwa miezi yote 18 aliyosoma kwenye kile chuo, huyu binti alikuwa amechukua tuzo ya kila mwezi ya mwanafunzi bora aliichukua yeye. Ikafika mahali mmiliki wa chuo akasema hatuna haja kufanya hizi tuzo, tunajua atachukua Cecilia Gereja. Nikasema hiyo sio haki, walitakiwa kuendelea zipokee zote 18. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Akafanikiwa, akawa ndiye mwanafunzi bora. Na ninachokuambia katika wanafunzi bora, darasa lilikuwa na wanafunzi 8. Hawa wanafunzi 8, yeye ndio Mwafrika peke yake, mtu mweusi peke yake, ndio mwanamke peke yake, ndiye mwenye umri mdogo kuliko wote. Alikuwa wakati anaingia pale alikuwa na umri wa miaka 19. Ana miaka 19. Wale wengine 7 umri wao ni kuanzia miaka 26 kwenda juu. Kwa hiyo ni mdogo kuliko wote, mwanamke pekee, mtu mweusi pekee. Lakini ndo anachukua tuzo ya mwanafunzi bora kila mwaka. Heri amkumbukaye, sio kila mwaka, kila mwezi.
Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamfanya afanikiwe. Akafanikiwa. Nataka kukuambia wewe ambaye unajua kwamba katika vyuo unakuta kiwango cha chini cha ufaulu katika somo lolote katika vyuo mara nyingi unakuta ni 40 kwa 100. Ukipata chini ya 40 kwa 100 au vyuo vingine ni 50 kabisa. Ukipata chini ya 50 unakuwa wewe umeshindwa lile somo, mnasema umefeli. Katika masomo ya urubani pass mark, kiwango cha ufaulu ni 75 kwa 100. Kwa ukipata chini ya 75 lile somo wewe umeshindwa. Huyu binti kila somo, kila walipofanya mtihani, maswali yote alikuwa anayajibu. Lakini sio hivyo tu, ufaulu wake hakuna somo ambalo amewahi kupata chini ya 95 kwa 100, hakuna. Haleluya! Kwa miezi 18 aliyokuwa akisoma pale, 95 kwenda juu. Ninachokuambia hapo maana yake ni nini? Masomo mengi tu alipata 100 kwa 100. 100 kwa 100. Ukiangalia ile inaitwa transcript yake, yani inafurahisha. Hakuna somo amepata chini ya 95. Na alikuwa anaenda kwa kasi kubwa kiasi kwamba niliwahi kukuambia alifanyiwa mahafali ya peke yake baada ya kuwaacha wenzake nyuma sana. Wakasema wasimcheleweshe kukaa pale chuoni, arudi tu Tanzania aje akalitumikie taifa huko au akatumikie mashirika mengine ya ndege. Shujaa msalaba ainuliwe. Anaondoka yeye amemaliza, wale wenzake 7 wamebakiza mitihani 20. Mitihani 20 hawajafanya. Yeye hapo katikati walimpunguza spidi, wakamwambia wanampa mwezi mzima asije darasani awasubiri wenzake. Pamoja na mwezi mzima yeye kutokwenda darasani, haleluya, bado aliwapita. Aliporudi darasani akawaacha wana mitihani 20. Yeye akafanyiwa mahafali ya peke yake. Sio kama umewahi kusikia chuo kinafanya mahafali ya mtu mmoja. Mimi sijui, labda umewahi kusikia, ila mimi nilikisikia kwa huyu binti. Kutii kunabeba miujiza. Alipotii tu ile Zaburi 41 mstari wa kwanza, muujiza wake ulikuwa humo. Bwana akamkumbuka, haleluya, akamfanikisha, akawa ni mtu wa kufanikiwa. Na mpaka leo nimekwambia siku moja kwamba sifahamu kama umewahi kusikia mtu anafanya kazi kwenye mashirika mawili ya ndege kwa wakati mmoja. Ndivyo alivyo huyu, anayafanyia kazi mashirika mawili kwa wakati mmoja. Ni mwajiriwa wa mashirika mawili ya ndege. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kutii kunabeba miujiza. Yohana 21. Yohana 21. Lakini kabla tujaenda Yohana 21, nikukumbushe tu kwamba huu ushuhuda wa binti uangalie pia kwa mujibu wa Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6 inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa ujue pia malezi yamechangia kumlea mtoto katika njia inayofaa. Kumlea mtoto katika njia inayofaa. Mungu atusaidie wazazi kuwalea watoto katika njia zinazofaa. Twende sasa katika Yohana 21. Yohana 21 mstari wa 3 mpaka wa 6 ni habari ya Petro. Wakati huo Yesu ndo amemaliza huduma, ameteswa, amefufuka na nini. Petro ameamua kurudi kwenye uvuvi wa samaki. Akavua usiku kucha, hakupata kitu. Tunaposoma Yohana 21 mstari wa 3 mpaka wa 6, mstari wa 6 tunamkuta pale Yesu anasema, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo nanyi mtapata. Maana wakati huu Yesu alipowatokea pale kwenye bahari ya Galilaya, anawaambia mna chochote tule? Kuna samaki tuoke tule? Petro anasema tumevua usiku kucha hatujapata kitu. Usiku kucha hata dagaa mmoja hawakupata. Ndipo Yesu anamwambia litupe jarife upande wa kuume. Alipolitupa jarife upande wa kuume, tunaona ya kwamba Petro anapata samaki mpaka nyavu zinataka kukatika. Ikabidi ukisoma kwenye injili zingine ya Marko, Ikabidi wawaashirie wavuvi wengine waliokuwa mbali waje wawasaidie kuvuta. Kutii kuna beba miujiza. Je, kama angemwambia Yesu, "Ah, master bwana wewe, si tumekwambia tumevua usiku kucha, hamna kitu hapa, upande wa kuume nini usiku kucha," ndio basi wangeondoka hivi hivi. Lakini kutii, kwa sababu kuna beba miujiza, walipolitii neno la Kristo waliweza kupata samaki mpaka wanasema samaki aina 153, mpaka jarife linataka kukatika kwa uzito wa wingi wa samaki. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kutii kunabeba miujiza. Miujiza yako iko katika kutii. Hata utakapotii lile neno la utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Mathayo 6:33. Nataka nikupe ushuhuda wangu kwamba mimi Mungu anaponibariki kwa pesa, utaratibu wangu unaenda hivi. Nikipata pesa, cha kwanza ni fungu la kumi, ninatenga fungu la kumi. Cha pili, sadaka. Sadaka mimi sitoi kwa kubahatisha, iko ndani ya budget kwamba nikibarikiwa na Mungu kwa habari ya pesa, asilimia fulani ni sadaka, yaani imetengwa kabisa kwa mahesabu. Sio kubahatisha. Umefika kwenye nyumba ya ibada, ukisikia mzee wa zamu anatangaza ni muda wa kumtolea Bwana, ndio unakurupuka sasa, unaanza kuangalia angalia kwenye weti, kwenye pochi, unatafuta tafuta change, ndio ulipita sokoni, hizo hizo unapeleka. Sadaka si ya kushtukizwa. Haleluya. Kwa ninatoa kwanza fungu la kumi, ninaangalia asilimia niliyojiahidi kwamba hii itakuwa sadaka, ninatoa, ninatenga ile ya sadaka. Cha tatu kinachofuata, taa ya miguu, kulipia taa ya miguu. Baada ya hapo ndo mahitaji mengine yanaweza akafuata. Ninachokuambia, naishi maisha ya ajabu sana. Haleluya. Naishi maisha ambayo kwangu mimi chakula hakiko kwenye bajeti. Yaani sina haja kuweka bajeti ya chakula. Neno si limesema Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo yote mtazidishiwa. Kwangu mimi nikipata fedha, kwanza fungu la kumi, nafuatia sadaka, nafuatia kulipia taa ya miguu. Hayo mengine yote mimi nazidishiwa. Sina haja kubajeti kwa chakula. Mungu ananilisha kwa namna za ajabu sana. Nitakupa huo ushuhuda katika kipindi kingine ambapo Roho Mtakatifu kwa namna atakavyoamua yeye, nitakueleza ushuhuda wangu jinsi ambavyo chakula kwangu mimi hakiko kwenye bajeti. Shujaa msalaba inuliwe. Sina haja kubajeti chakula. Bajeti yangu fungu la kumi, sadaka, taa ya miguu, nimemaliza. Baada ya hapo mengine yote nazidishiwa, kwa sababu ninautafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Nikumegee kidogo tu, nikifanya kosa kuingia sokoni, huwa naita ni kosa kuingia sokoni. Napita, mtumishi chukua hii, mtumishi chukua dagaa, mtumishi chukua, yani niliingia mtupu, inabidi ninunue kapu. Shujaa msalaba inuliwe. Kutii kunabeba miujiza. Hiyo ilikuwa ni taa ya miguu. Ninakukumbusha kununua kitabu nilichoandika kinachoitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana ofisi za Okoa FM Radio, jengo la CCM mkoa wa Morogoro, ghorofa ya 3, wing B. Unamuulizia Godfrey Bakuza au dada Irene watakuuzia. Pia kinapatikana katika jengo la Shirika Nyumba la Taifa, Mwabi Stationaries, barabara ya Kitope kuelekea kituo cha polisi na uwanja wa Jamhuri. Tukikuaga ni mimi Sabina Geleja na msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza kutoka Taa ya Miguu, tukisema kwa heri.
Neno lako ni taa ya